Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake. Kwa hakika wamefanikiwa na kufaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mazungumzo yetu leo yatazunguka katika kisa cha Nabii Allah Adam alayhi salam na mapambano yake dhidi ya Iblis la'natullahi alayhi. Kama tunavyojua ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya mbili tulizozisoma katusimulia katika Qur'ani tukufu visa mbalimbali, ili visa hivi iwe kama alivyosema ni ibra, ni mazingatio kwa wale wenye akili. Lakini vile vile faksusul qasas la'allahum yatafakkarun, kwamba pia vimesimuliwa hivi visa ili tupate na kuweza kutafakari ni jinsi gani viumbe walikuwa bora, mitume na manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliweza kupambana, na jinsi gani waliweza kufikisha dawa na ulinganio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu. Leo insha Allah tutazungumzia kisa hichi cha Nabii Allah Adam alayhi salam na mapambano yake, jinsi alivyopambana na Iblis la'natullahi alayhi. Kama tunavyojua, Adam alayhi salam ndio Abul Bashar, ndio baba wa ulimwengu wote. Lakini baba huyo wa ulimwengu wote alikaribia kumalizika au kuisha kabla ya kuanza kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam alayhi salam ili aanzishe uwepo wa kizazi katika mgongo wa ardhi. Uwepo huu ni kwa ajili ya lengo maalum ambalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaka, nalo ni al-khilafa fil ardh, kuwa na uongozi katika ardhi, kwa sababu mwanadamu kaumbwa ili awe kiongozi katika ulimwengu huu wa ardhi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamdhalilishia vitu vyote vilivyopo katika ulimwengu huu. Mwanadamu yeye ndo akawa khalifa katika ardhi, akawa ndio kiongozi katika ulimwengu huu wa ardhi tulionao. Kwa hiyo Adam alayhi salam kabla hajatoka katika ulimwengu wa ghaib na kuja katika maisha, basi alijikuta au aliikuta nafsi yake tayari ipo katika uadui uliokuwa mkubwa, uadui ambao kuwa upo kwa kiumbe mwingine ambacho ni kiumbe katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Iblis al-La'in. Iblis huyu ambaye aliweka wazi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uadui wake na ukafiri wake dhidi ya mwanadamu huyu ambaye kuwa ameumbwa, naye ni Adam alayhi salam. Lakini Nabii Allah Adam alayhi salam, uadui huu haukuwa ni wake peke yake, bali uadui huu ulikuwa pia unalenga kile kizazi ambacho kuwa atakuja nacho na atakizaa nacho, ni sisi ambao kuwa tumekuja kupitia kwa baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo Iblis akafanya kila analoweza ili Nabii Allah Adam alayhi salam ashindwe kutekeleza lile lengo lake ambalo kuwa ameumbwa kwa ajili ya lengo hilo. Akafanya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kupinga amri ambayo kuwa alipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam. Akaika wazi uadui wake kwa kupinga amri ile na kukataa kutekeleza agizo lile la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kuweza kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam. Lakini vile vile aliendelea kudhihirisha uadui wake kwa kuanza kumshawishi baba yetu Adam alayhi salam aingie katika makosa, aingie katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na yeye awe ni miongoni mwa waliopinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na awe ni miongoni mwa waliokula hasara kama yeye. Lakini baba yetu huyu alipigana vita vilivyokuwa vikali na Iblisi lain alayhi salam kupinga ule ushawishi wake kwa kadri ya uwezo aliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baba yetu huyu Adam alayhi salam, yeye hakuwa ndio chanzo cha moja kwa moja ambacho huwa kilitengeza uadui baina ya Iblisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hakuwa ni chanzo moja kwa moja, kwa sababu Iblis alichagua kwa nafsi yake na kwa kujikinaisha yeye mwenyewe kuweza kuasi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alichagulia jambo hili nafsi yake yeye mwenyewe kwamba yeye anapinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hataki kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani tukufu inatuhabarisha juu ya mawqif, juu ya msimamo huu wa Iblisi lain, juu ya kupinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuasi amri zake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema: wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin fasajada al malaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hii anatuhabarisha kwamba na Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitaumba mtu kwa udongo unaotoa sauti unaotokana na matope yaliyotoa sura, basi nitakapomkamilisha na nikampulizia roho yangu, basi mwangukie kwa kumsujudia. Basi malaika wote pamoja walisujudu na wakaporomoka kumsujudia kiumbe hichi ambacho waliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakisujudie, nacho ni Adam alayhi salam. Isipokuwa Iblis, yeye alikataa kuwa pamoja na waliosujudu. Kwa hiyo aya zinaonyesha wazi kwamba Iblis lain alianza kupinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alianza kukataa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam. Lakini si kwamba hilo lilikuwa ni maasi ya mwanzo peke yake, bali alisogea maukifu ya mbele zaidi na maukifu mbaya zaidi kuyafanya kwamba haya maasi yake, kule kukataa kwake, kule kupinga kwake kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifanya kuwa ni yenye kubakia ila abadil abidin, milele na milele mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa hiyo baada ya kupinga amri ile, akaifanya kwamba ni jambo lenye kuendelea, kwamba ataendelea kupinga na kwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku kutakaposimama kiyama, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Kutokana na upole wake na huruma yake, alimuuliza Iblisi lain ni sababu gani ambayo kuwa ilimpelekea ashindwe kumsujudia baba yetu Adam ambaye aliamrishwa kumsujudia. Akasema Iblisi lain, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumuuliza Iblisi lain, qala ya Iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza Iblisi, ewe Iblisi, una nini hata hukuwa pamoja na waliosujudu? Kitu gani kilikusababisha? Ni jambo gani lilikufanya wewe upinge amri hii usisujudu pamoja na aliyokubali kumsujudia Adam alayhi salam? Iblisi lain akaelezea sababu ya kumfanya yeye ashindwe kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam. Akaelezea yale ambayo kuwa ilikuwa katika moyo wake, nayo ni hikdi, chuki ambayo kuwa ilikuwemo katika nafsi yake, na kujiona na kibri na kutakabbar. Ndiyo sababu kubwa ambazo zilikuwa zilimzuia na kumfanya yeye ashindwe kumsujudia Adam alayhi salam. Akasema, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Akasema Iblisi lain, mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Kwa hiyo akaweka wazi sababu iliyomfanya kwamba yeye ashindwe kukisujudia kiumbe hichi ambacho kuwa ameamrishwa kukisujudia. Na akaendelea vile vile kupinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupinga amrisho la Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Akasema, haiwi mimi nimsujudie mtu uliyemuumba kwa udongo unaotoa sauti unaotokana na matope yenye sura. Kwa hiyo yote haya ni chuki, ni kibri kinachotoka katika moyo wa Iblisi alayhi salam, na ndio sababu zizo Iblisi lain, na ndio sababu zilizomfanya ashindwe kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam. Na ni kule kujihisi na kujiona kuwa juu zaidi kuliko mwingine, na kuwa na mtazamo wa kujiona kwamba yupo juu zaidi kicheo na manzila kuliko kile ambacho kuwa ameambiwa akisujudie. Ndio jambo lilompelekea kutotii agizo lile. Nabii Allah Adam alayhi salam, kwa mtazamo wa Iblisi lain, alikuwa hana kima, hana cheo chochote, hana manzila yoyote, kwa sababu kaumbwa na kitu ambacho kuwa kwa mtazamo wa Iblis ni kitu duni, ni kitu chenye kudharaulika, ni kitu ambacho kwa hakina thamani. Kaumbwa kutokana na udongo, kaumbwa kutokana na tope. Udongo umekaa kwa tope ambapo umepitia stage mbalimbali. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Iblisi lain akaona kwamba mada iliyotumika kukiumbia kiumbe hichi ni dhaifu, haina thamani. Kwa hiyo haiwezekani mimi kuporomoka nikakusujudia kiumbe hichi ambacho kimeumbwa kupitia kitu kilichokuwa dhaifu. Ndio kule kujiona kwamba wewe uko juu kuliko wengine, nacho ni kibri. Na hakutambua, au alikuwa anatambua lakini akajifanyisha mjinga kama hajui kwamba katika hali ile kilichokuwa cha muhimu zaidi si ni kitu gani ambacho kwa kaumbiwa kile kiumbe ambacho kwa kaamrishwa kusujudia, bali ni nani kaitoa amri ile, kwa sababu hakutakiwa kujaji juu ya kitu ambacho kwa kimetumika kutengezea kile kiumbe ambacho alitakiwa kusujudia. Alitakiwa cha msingi kuangalia katika hali kama ile Ni nani anatoa amri ile? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kuwa kamuumba yeye na kaumba hicho kiumbe ambacho kwa ameamrishwa kusujudia. Lakini kutokana na mtazamo wake wa kujiona, kutokana na mtazamo wake wa kujifanya mjinga, hajui nani kamwamrisha, ndo akapinga agizo lile la Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaifadhilisha nafsi yake kuliko kile kiumbe ambacho kaamrishwa kusujudia. Kwa hiyo kwa uhakika kabisa msingi huu wa kupinga amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haukuwa ni wenye kupendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haukuwa ni wenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani viumbe ambao walikuwa ni bora zaidi kuliko yeye Ibilisi, nao ni malaika, waliweza kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsujudia Nabii Allah Adam alayhi salam. Kwa hiyo msimamo wa Ibilisi lain ulikuwa si msimamo wenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha juu ya kuwekwa mbali Ibilisi, kutolewa katika maeneo matukufu ambayo kwa alikuwepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi teremka kutoka humo, haikufali kufanya kiburi humo, basi toka, hakika wewe ni miongoni mwa walioduni. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa na kumfukuza katika maeneo yale ambayo kuwa alikuwepo. Lakini adhabu hii ambayo alipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala haikumzidisha yeye isipokuwa kiburi na kutakabar na kuzidi kujiona. Akazidi kuendelea Iblisi lain kudhihirisha chuki yake ambayo ilikuwemo ndani ya nafsi yake na kiburi chake juu ya kupinga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia pale aliposema, qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Akasema Iblisi lain, kwa kuwa umenihukumia mimi upotofu, basi nitawavizia katika njia yako iliyonyooka, akikusudia Adam alayhi salam pamoja na viumbe ambao watakuja kupitia baba yetu huyu Adam alayhi salam, kwamba atawavizia ili aweze kuwapotosha katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kuwatoa katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosema, Iblisi lain hakutosheka tu kumfanyia uadui baba yetu Adam alayhi salam, bali alieleza kwa matamshi yaliyokuwa wazi kabisa na kufafanua uadui wake dhidi ya kizazi ambacho kuwa kitakuja kupitia kwa Adam alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake tukufu, qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmi alqiyama la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalil. Akasema Iblis lain, hebu niambie habari ya huyu uliyemtukuza juu yangu, ukiniakhirisha mpaka siku ya Kiyama, hapana shaka nitawaangamiza dhuria yake, akikusudia kizazi chake, isipokuwa wachache tu. Kwa hiyo akatoa ahadi na akatangaza uadui yake dhidi ya vizazi ambavyo vilikuwa vitapatikana kupitia Adam alayhi salam, huku akimchallenge Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hichi kiumbe ambacho umekifadhilisha wewe juu yangu, kwa hakika mimi nitakipotosha, isipokuwa wachache tu ndio ambao kuwa nitawacha. Kutokana na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala Akamtahadharisha baba yetu Adam alayhi salam pamoja na mama yetu Hawa, tahadhari iliyokuwa kali kabisa juu ya uadui wa kiumbe hichi Ibilisi lain. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa katika kumtahadharisha juu ya ubaya wa kiumbe hichi Iblis, kwamba akamwambia, ewe Adam, hakika huyu ni adui yako wewe pamoja na mkeo, basi asikutoeni katika bustani hili mkaingia mashakani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tayari amejua lengo la Iblis, kwa vile Adam ni kiumbe kimeumbwa bado hatambui mambo mengi. Kwa hiyo akamtahadharisha kutokana na ubaya na uovu wa kiumbe hichi. Na tahadhari hii haishii kwa baba yetu tu Adam alayhi salam, bali pia tahadhari hii tunatahadharishwa mimi na wewe, kwa sababu ahadi aliyochukua Iblisi lain juu ya kupoteza umma huu si kwa baba yetu tu Adam alayhi salam, bali alichukua ahadi ya kupoteza umma mzima au kizazi kizima cha baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo tahadhari hii anapewa Adam alayhi salam, lakini ni tahadhari pia ambayo tunatakiwa tuichukue mimi na wewe, vizazi vya Adam alayhi salam, kwamba huyu Adam ni adui kwetu sisi, huyu Iblis ni adui kwetu sisi. Kwa hiyo tahadhari ile Nabii Allah Adam akaichukua, ni tahadhari ambayo kuwa akaichukulia kwa serious kabisa. Lakini kama tunavyojua kwamba Adam alayhi salam alikuwa ni kiumbe ambaye kuwa anasifikana na sifa za kibinadamu, hakuwa malaika. Na kama binadamu, miongoni mwa sifa ambazo huwa anasifikana nazo, anakuwa na udhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kiumbe huyu mwanadamu pamoja na ubora aliompa, pamoja na utukufu mkubwa ambao kwa kapewa binadamu, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala bado anamsifu kwa kusema kwamba khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo ana kasoro ambazo kuwa anazo za kiubinadamu, si kama malaika. Malaika ni viumbe ambao kwa wameumbwa la yaasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Wao wanatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala kama amara, kama alivyoamrisha, si wenye kupinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana udhaifu huu wa kibinadamu, kwa wao ni alkamal, wana ukamilifu wa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu mwanadamu ana upungufu ambao kwa kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo pamoja na Nabii Allah Adam alayhi salam kupewa tahadhari ile na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ubaya wa Iblisi lain, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari na anatuelezea kwamba Iblisi lain aliitumia opportunity ile, fursa ile ya kuona udhaifu ule ambao kwa upo kwa baba yetu Adam alayhi salam, na kwa sababu udhaifu ule alikuwa tayari ashauona tangu anaumbwa Adam alayhi salam, kwa hiyo akatumia ule udhaifu ambao kwa upo kwa baba yetu Adam alayhi salam, akaanza kazi ya kumshawishi na kumpa vitisho ili aingie Adam alayhi salam katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika pointi hii aliyoitumia ni udhaifu wa kusahau.
Japo kwamba Adam alayhi salam alipewa tahadhari na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni adui kwako wewe pamoja na mke wako, lakini kutokana na mwanadamu kapewa na sifa hii au udhaifu huu wa kusahau, Iblis akaitumia nafasi ile akaanza kumshawishi baba yetu Adam alayhi salam, na fi'lan alifanikiwa Iblis kumshawishi baba yetu Adam alayhi salam na kuingia katika makosa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha kwa kutuambia, walaqad ahidna ila adama min qabl fanasiya wa lam najid lahu azma, na hapo zamani tuliagana na Adam lakini alisahau wala hatukuona kwake azma kubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuhabarisha kisa hichi baada ya baba yetu kuingizwa katika pepo ile pamoja na mkewe Hawa na kupewa onyo au katazo juu ya kula mti maalum ambao walikatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walipewa katazo la kutokula mti fulani ambao walikatazwa katika pepo ile. Walipewa ruhusa ya kula chochote, tunda lolote ambalo kuwa lipo katika bustani ile ambapo waliingizwa, lakini kulikuwa na katazo vile vile la kutokula tunda la mti fulani ambapo walitahadharishwa na mti huo kwamba wasile tunda lake mti huo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Na wewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hili na kuleni humo mpendavyo, wala msiukaribie mti huu mkawa katika wale waliodhulumu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaingiza katika bustani ile Adam na Hawa, lakini akawakataza juu ya kula tunda la mti fulani ambapo aliwabainishia wasile. Adam alayhi salam alipokea amri ile ya Mola wake, akawa ni mwenye kutekeleza amri ile ya kujizuia kula lile tunda ambalo kwa walikatazwa wasile. Lakini hapa ndio ulipoanza mtihani. Hapa ndio ulipoanza mtihani wa kweli kabisa wa kugundua juu ya uwezo wa baba yetu Adam alayhi salam juu ya kuhimili na kuvumilia na kusubiri juu ya ushawishi wa Iblis al-lain, huku akitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kujizuia kula lile tunda ambalo kwa amekatazwa. Lakini Iblis al-lain alitambua hili kwamba Adam tayari kuna tunda ambalo kuwa amekatazwa asilile, tayari kuna kitu ambacho kuwa amekatazwa asikifanye katika bustani lile. Baada ya kulitambua hili, akataka kuitumia na chance ile, kutaka kuitumia nafasi ile kuanza kumshawishi Adam alayhi salam kumwasi Mola wake mlezi. Na kwa sababu tayari ashajua udhaifu wa Adam alayhi salam, akataka kuanza kukunjua makucha yake na kuonesha udhaifu wake juu ya kiumbe hichi ambacho kwa kimeumbwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, mapambano haya kati ya Iblis al-La'in na Adam alayhi salam hayakuwa ni mapambano ya wazi kama yanavyofanyika mapambano mengine ya uso kwa uso. Hayakuwa katika hali kama hii, kwa sababu laiti mapambano haya yangelikuwa katika hali kama hii ya Yapo wazi. Laiti ingelikuwa Ibilisi alimfesi moja kwa moja Adam alayhi salam, basi Adam alayhi salam angelitambua kwamba huyu nimeambiwa ni adui yangu mimi. Jambo hilo lingelimjia katika akili yake na angalikumbuka. Lakini mapambano haya yalikuwa ni mapambano ya kiushawishi. Iblis alitumia nafasi ile kumshawishi na kumtia wasiwasi Nabii Allah Adam alayhi salam juu ya katazo lile ambalo kuwa amepewa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha juu ya ushawishi ule wa Iblis alayhi salam, Iblis al-laini kwa Adam pale aliposema fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia basi shetani aliwatia wasiwasi ili kuwafichulia tupu zao walizofichwa, na akasema Mola mlezi wenu hakukatazeni mti huu ili msije mkawa malaika au msije mkawa katika wanaoishi milele. Kwa hiyo hizi ndio zilikuwa kamba za shetani. Hizi au huu ndio ulikuwa ushawishi wa shetani kwa baba yetu Adam alayhi salam. Ndio kamba ambazo kwa alizitumia kumshawishi baba yetu Adam alayhi salam kuweza kuingia katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alimtia wasiwasi, kwa nini umekatazwa usile mti huu? Kwa nini miti yote umeambiwa ule matunda yake, lakini huu ukazuiwa na kukatazwa usile matunda yake? Usitumie neema za mti huu na kheri zinazopatikana katika mti huu. Kwa nini? Kwa nini umekatazwa? Kwa hiyo akamtia ushawishi na akajenga maswali haya katika nafsi ya Adam alayhi salam, ikawa yanajiuliza uliza, huku akimpa yeye mwenyewe Ibilisi akitoa majibu kwa baba yetu Adam alayhi salam kwa kwambia innaha shajaratul khuld, hakika huu ni mti ambao huwa ukila tunda lake utakufanya wewe uweze kuishi milele katika bustani hizi. Wal mulkul abadi, na ufalme pia wa milele wenye kudumu. Utakuwa na ufalme wenye kudumu utakapokula tunda hili. Ni tunda ambalo kwa litakujalia wewe uweze kukaa milele, lakini uweze kuwa na ufalme wa milele. Hivi ndivyo alivyomtia ushawishi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwa kutuambia fawaswasa ilayhi shaytan qala ya Adam hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. Lakini sheitani alimtia wasiwasi Adam, akamwambia ewe Adam, nikujulishe mti wa kuishi milele na ufalme usiokoma, ufalme usiokuwa na mwisho, ufalme usiokuwa na kikomo. Akamwambia kwamba wewe Adam si mwenye kuishi milele katika bustani hii, wewe ni mujarrad bashar, ni kiumbe. Kwa hiyo hutokaa milele katika bustani hii kwa sababu wewe ni kiumbe tu, lakini ukitaka kuishi milele asikula tunda la mti huu ambao ulikuwa umekatazwa. Kwa hiyo hivi vyote vilikuwa ni vishawishi vya Ibilisi lain juu ya baba yetu Adam alayhi salam. Bali alienda mbali zaidi kumwapia Adam alayhi salam kwamba mimi naapa kwamba na wanasihi haya yote ninayowaambia ni nasaha hizi nawapa. Akasema waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin, Akawapia Ibilisi huyo anawaapia Adam na mama yetu Hawa, kumwambia kwa yakini mimi ni miongoni mwa wanao kunasihini, nawapa nasaha nyinyi, mkitaka kuishi milele, mkitaka kuwa na ufalme wenye kudumu, basi kuleni tunda la mti huu. Na mimi haya ninayowaambia ni nasaha hizi nawapa, wallahi kabisa ni nasaha hizi ninazowapa. Akaapa. Na mwanadamu kama tunavyojua, kuna kipi chingine ambacho tunakitaka zaidi ya kuishi milele katika bustani kama hizo lenye neema mzuri kama hizo? Na awe mwanadamu ni mmoja katika wafalme. Haya ndio anayopenda mwanadamu, falme, kuishi milele katika starehe. Kwa hiyo Adam akaona hii haya ninayoahidiwa ni utukufu mkubwa, kuishi milele, kuwa na ufalme usiokuwa na mwisho, usiokuwa na kuisha, ni mambo ambayo ni makubwa na ni mazuri. Kwa hiyo kutokana na udhaifu aliokuwa nao baba yetu Adam alayhi salam na ushawishi ule ambao kaupata kupitia kwa Iblis al-la'in, wakaweza kukaa na kuingia katika maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kula lile tunda ambalo walikatazwa. Wakaingia katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kula tunda ambalo kuwa wamekatazwa kula tunda lile. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha kwa kusema faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa Adam rabbahu faghawa. Basi wakaula wote wawili, Adam na Hawa, wakaula ule mti, lile tunda ambalo kwa wamekatazwa, na uchi wao ukadhihirika, na wakaanza kujibandika majani ya bustani, na Adam akamuasi Mola wake mlezi na akapotea njia. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewastiri vizuri baba yetu Adam na Hawa, amewaweka katika maisha mazuri, wanakula wanachotaka. Lakini baada ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la mwanzo wakaanza kupoteza neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaanza kuvukwa na nguo, vazi la stara likaondoka kwa wao kwa sababu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani kilitokea baada ya Adam kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuingia katika lile kosa ambalo kwa amekatazwa? Tukumbuke ya kwamba Iblis al-la'in yeye baada ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kujutia wala kurudi nyuma juu ya yale maasi ambayo ameyafanya. Lakini tofauti iliyopo hapa baina ya maasi aliyofanya Iblis na Adam alayhi salam ni kwamba baada ya kujiona Adam alayhi salam ameingia katika makosa, amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, aliweza kujutia na kuonesha majuto juu ya yale maasi ambayo ameyafanya. Na hiki ndio kinachoonyesha utofauti baina Iblis na Adam alayhi salam, kwamba Iblis alipoingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala hakujuta wala hakuonesha majuto na kukereka kwa nafsi yake juu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali alionyesha kibri, utakabbar na kuzidi kujiona yeye.
Ni bora kuliko kile kiumbe alichoamrishwa kumsujudia. Lakini baba yetu alionyesha kujuta juu ya lile ambalo kuwa amelifanya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuita Adam alayhi salam na kumwambia, sikukatazeni nyinyi juu ya kula tunda la mti huu, na nikawaambia wazi kabisa kwamba sheitani huyo Ibilisi lain kwenu nyinyi ni adui aliyokuwa wazi kabisa. Tuangalie ni kitu gani alijibu baba yetu Adam alayhi salam. Alisema qala, pamoja na mama Hawa kwa pamoja, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wakasema Adam pamoja na mama Hawa, Mola wetu mlezi, tumejidhulumu nafsi zetu, na kama hutatusamehe na kuturehemu, hakika tutakuwa katika wenye waliokula hasara kabisa na wenye kukasirikiwa. Kwa hiyo alichokionyesha Adam alayhi salam ni al-i'tiraf, kule kukiri juu ya kosa ambalo huwa amelifanya na kuomba kwake msamaha wa haraka baada ya kutambua kosa ambalo kuwa amelifanya. Na hivi ndio inavyotakiwa awe mwanadamu, baada ya kujijua kwamba tayari ameingia katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari amefanya makosa ambayo amekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima aoneshe ile i'tiraf bidhambi, aoneshe juu ya kukiri kufanya lile kosa, alafu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha juu ya lile kosa ambalo kuwa amelifanya. Kwa hiyo Adam alayhi salam akakiri juu ya kosa lake na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumsamehe. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Kisha Adam akapokea maneno kwa Mola wake mlezi, na Mola wake mlezi akaikubali toba yake, hakika yeye ndio mwingi wa kukubali toba na mwenye kurehemu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrehemu Adam alayhi salam na akaweza kumsamehe makosa yake yale ambayo kuwa aliyafanya. Ndugu Waislamu, vita hivi tulivyoviona, siraa, mvutano uliokuwepo, ushawishi uliokuwepo mkubwa kutoka kwa Ibilisi kwenda kwa Adam alayhi salam, basi bado vita hii ni yenye kuendelea, haikuishia hapo. Vita baina ya sheitani na wanadamu haikumalizikia pale, ni vita yenye kuendelea mpaka ila yaumi yaqumu saa, mpaka siku ambayo kitasimama kiyama. Hapo ndo utakapoisha fitna za sheitani, ushawishi wa sheitani ndo utakuwa mwisho. Lakini madam tupo katika ulimwengu, madam tupo katika maisha, basi ushawishi wa sheitani ni wenye kuendelea kwa watoto wa Adam alayhi salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea ushawishi huu kwamba ni wenye kuendelea, na akatutaka sisi tutambue kwamba huyu Ibilisi ni adui kwetu sisi, pale aliposema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaytani ni adui kwenu nyinyi, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui yenu huyu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwani kwa hakika Hakika huyu sheitani siku zote analiita kundi lake liwe katika watu wa motoni. Kwa hiyo anachokifanya sheitani ni kutafuta wafuasi. Tayari yeye mafikio yake ashayajua ni kwamba mafikio yake ni katika moto wa Jahannam, lakini kutokana na ahadi ambayo akaitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anatafuta wafuasi ambao kuwa ataenda nao katika moto huo. Anafanya juu chini na kuhakikisha kwamba hatakuwa peke yake katika moto huo wa Jahannam. Kwa hiyo anatumia uwezo wake wote alionao wa kiushawishi, wa kuyapamba maasi ya kuonekana mazuri, kumsahaulisha mtu juu ya makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze mtu kuingia katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mfuasi wa Iblisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuwakumbusha watoto wa Adam alayhi salam juu ya ubaya wa sheitani pale aliposema, ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Enyi wanadamu, asije sheitani akakutieni katika fitna kama alivyowatoa wazazi wenu peponi. Msikubali kitu hichi. Akawavua nguo zao, hakika yeye ni kabila yake wanakuoneni na nyinyi hamumuoni. Hakika sisi tumemfanya shetani mashetani kuwa ni marafiki wasioamini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuhabarisha juu ya njia hizi za shetani ambazo huwa anazitumia kututulia fitna, kutuhadaa na kutudanganya ili aweze kutuingiza katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupate machukizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anatuhadharisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu anakuoneni nyinyi, lakini nyinyi hamuoni, na njia zake ni nyingi sana ambazo huwa anazitumia katika kumshawishi mtu na kumhadaa pamoja na kumdanganya mtu, mwisho kuingia katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidini kutambua njia ambazo huwa anazitumia Iblisi lain katika kutushawishi katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na akashindwa kutubia, basi ameingia katika hatari iliyokuwa kubwa kabisa. Na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alipobainisha athar ya maasi moja kwa moja kupitia mfano huu wa baba yetu Adam alayhi salam, tuangalie baba yetu Adam alayhi salam alivyomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kula lile tunda, ni kitu gani kilimtokezea? Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsifu au alimpa zawadi kwa kufanya lile kosa? Hapana, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwadhibu juu ya kosa lile ambalo kuwa amelifanya. Ma hiya al-uquba, ni adhabu gani ambayo Adam alipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya kwanza kabisa, akhrajahu min aljanna. Adhabu namba moja ambayo alipewa Adam alayhi salam, alitolewa katika bustani ile ambayo yupo. Katika bustani ile kulikuwa na kila kitu mle, neema, walikuwa wamestirika, walikuwa na maisha mazuri, wanakula vizuri, lakini walipomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi walianza kukosa neema zile, wakatolewa katika bustani ile. Kwa hiyo Neema ya kwanza hiyo alianza kuikosa ya kutolewa. Kwa hiyo na wewe mwanadamu itambue kwamba unapomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuwa tayari kukosa neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama neema ya mali, neema ya maisha mazuri, neema ya watoto wazuri, neema ya utulivu, neema mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomwasi basi tambua ya kwamba kuna neema ambazo kuwa utazikosa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe si bora kuliko Adam alayhi salam. Adam pamoja na kuwa yeye ni mtume, ni kiumbe wa mwanzo kuumbwa, ushawishi mkubwa alimpata kwa Ibilisi, lakini alipomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alimwadhibu kwa kumkosesha zile neema ambazo kuwa alimpa. Sasa wewe ambao kuwa huna ubora wa kumfikia Adam alayhi salam, si mtume wala hufikii cheo cha Adam alayhi salam, utakapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitakuwa kali kwako wewe, adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitakuwa nzito kwako wewe kwa kukosa neema mbalimbali ambazo kuwa unazo. Kwa hiyo tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahadhari na kamba hizi na njia hizi za Ibilisi lain ambazo kuwa anatushawishi kupitia ushawishi huo kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na muda tuishie hapa, na insha Allah tutakapopata muda mwingine tutakuja kubainisha ni kitu gani mtu anatakiwa akifanye anapoingia katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu gani anatakiwa akifanye. Lakini vile vile tutakuja kuangalia ni vipi baba yetu Adam alayhi salam aliweza kuanzisha al-khilafa katika ardhi, kuanzisha lile lengo ambalo kuwa aliumbwa kwa ajili hilo, nalo ni kuwa kiongozi katika ardhi. Vipi aliishi, vipi alikuwa ni kiongozi, aliongoza ardhi, vipi alisimamia kuimarisha hii ardhi ambayo kuwa ameletwa kwa ajili ya kuimarisha. Hayo insha Allah bitawfiqillah tutakuja kuiona katika darsa inayokuja. Mwisho, kwa kumalizia kabisa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kushinda vita hii iliyopo, vita kali baina yetu sisi na baina na Ibilisi al-la'in. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati katika kutekeleza amri zake, na tunamwomba vile vile atuoneshe kwamba hizi kamba ambazo kwa Ibilisi anazitumia ushawishi, atuoneshe kwamba huu ni ushawishi na tuweze kuepuka, na atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.